Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an tukufu, na bado tuko kwenye sura Taha, sura ya 20 kwa mpangilio wa sura za Qur'ani, na tuko kwenye aya za mwisho tena za sura Taha. Tunaanza hapa, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulin nuha walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda wala tamuddanna 'aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata al-hayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal 'aqibatu lit-taqwa. Wa qalu lawla ya'tina bi ayatin min rabbih awalam ta'tihim bayyinatu ma fi as-suhuf al-ula walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Qul kullu mutarabbisun fatarabbasu fasata'lamuna man ashabu sirati as-sawiyyi wa man ihtada. Hivyo ndivyo inavyohitimisha sura Taha ikiwa na aya 135. Ndio 135 sura Taha, sura 20 katika mpangilio wa sura za Qur'an tukufu, inatumalizia mambo yake kwa aya hizo 135. Haya, Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika 128 hii, anasema afalam yahdi lahum, je, basi haijawaongoza wao, kam ahlakna, wangapi tumewaangamiza, kablahum, kabla yao, min alquruni, katika karne mbalimbali, yamshuna fi masakinihim, wao wanatembea katika makazi yao. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo, la ayatin, ziko alama za mazingatio, liulinnuha, kwa wenye akili. Zama za kuteremka Qur'ani tukufu hakukuwa na watu wengi waliokwenda kusoma. Na zamani hata mifumo ya kuwa na shule ya uskuli ilikuwa kama vile haipo. Ilikuwa kusoma ni mtu mwenye kujua kusoma na kuandika anakodiwa au anaajiriwa asomeshe familia fulani au ukoo fulani. Kwa hivyo anakuja yeye kwenye majumba kufundisha, analipwa, na mara nyingine huwa anataka malipo makubwa. Sasa kwa watu maskini ilikuwa tabu sana kufundisha watu au watoto wao kuwafanya wajue kusoma na kuandika. Kwa hivyo elimu za kusoma na kuandika ilikuwa ni elimu ngumu kuipata kila mtu, na hasa watu maskini. Hasa elimu kubwa ilikuwa ni ipi? Ni maarifa, ujuzi wa kufanya kazi za mikono, kujifunza kuona mambo yanafanyika, na jengine ni kusafiri ukaona watu wameishi katika namna mbali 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 duniani, ukaona mambo ambayo kwenu hayapo na wewe ukajifunza kutoka kwa wengine. Kwa hivyo ilikuwa kusafiri na kwenda kuona mambo ni elimu kubwa sana.
Na nyingine ni kusimuliwa kwamba zamani palikuwa hivi, mahala fulani palikuwa hivi, zile hadithi za pauko pakawa, na humo ndani huingizwa iliyokuwa ya kweli na ya uongo, lakini inakuwa nayo ni sehemu ya maarifa unayapata. Ndio ilikuwa elimu kubwa inapatikana kwa njia kama hizo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema afalam yahdi lahum, je, haijawa mwongozo kwao, haijawaongoza wao habari kam ahlakna qablahum, wangapi tumewaangamiza kabla yao, minal quruni, katika karne mbalimbali, kwamba labda walikuwa Firauni alikuwa kuna utawala alitamba, lakini hatimaye akaangamia. Namrudhi alikuwa na utawala akatamba, hatimaye akaangamia. Mahala fulani palikuwa pana utawala ukabadilika, watu wa Sabai walikuwa na utawala wao ukavurugika. Haijatosha hiyo kwamba watu mbalimbali waliangamia huko na habari zao wanazipata, wanasimuliwa. Haijatosha wao kuwa ni mwongozo kwao kujifunza kuwa kuna mambo duniani yakijitokeza usiyafanyie haraka, yatizame yanavyokuja, uchukue lililo zuri na baya uliache, kwa sababu wako ambao walifanya mapapara kukabiliana na mambo alafu wakaanguka. Tumesoma sana habari za Nabii Musa alayhi salam na ufalme wa Firauni, na Musa alipolichukulia lile na Firauni alipolichukulia lile jambo la kwamba wamesherehekea makuhani watabiri kwamba atazaliwa mtoto atakuja kuwakomboa wana Israeli na kupambana na ufalme wake, akaanza kuua watoto wa kiume wanaozaliwa. Matokeo yake akaanguka yeye na hakuweza kuzuia wimbi la mabadiliko na mageuzi. Ni historia maarufu, Misri inaijua kwa makarne na makarne. Kwa nini hawa wakisikia habari hizi hawajifunzi kwamba na hapa Maka kazaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutetea wanyonge, wakifanya mchezo atabadili utawala wao wote? Kwa nini hawajifunzi jambo hilo? Kwa nini hawajifunzi habari za Namrud na Nabii Ibrahimu alayhi salam? Na habari zake ni maarufu katika maeneo ya Irani na Iraki katika historia, alivyolazimisha Namrudhi aabudiwe yeye, aonekane yeye kuwa ni Mungu, na mwisho akataka kumchoma moto Ibrahimu alayhi salam, na Ibrahimu akapona, na hatimaye Namrudhi naye utawala wake ukaporomoka. Kwa nini wajifunzi? Mamlaka ya saba Asheba katika Yemen iliyokuja mpaka Ethiopia ilikuwa vipi mpaka ikaporomoka? Kwa nini hawajifunzi? Na yote yale yalikuwa ni masimulizi na ni habari ambazo watu wazima wote wanazijua, ama kwa undani au kwa juu juu, lakini wanayo habari. Kwa hivyo zingetosha kwao kuwa ni maarifa. Si watu wote wanaweza kupekua vitabu, na wakati ule vitabu vyenyewe hakuna mitambo ya kuchapisha vitabu, watu wanaandika kwa mikono. Vitabu ni kidogo, tena ni ghali, na vinaandikwa kwa lugha ambazo nyingine huzijui. Kwa hivyo haya masimulizi na habari mbalimbali hazitoshi kuwaongoza wao. Afalam yahdi lahum. Tumeelewana vizuri hapo? Basi Mwenyezi Mungu anasema afalam yahdi lahum, je, basi haiwi muongozo kwao? Kam ahlakna, wangapi tumeangamiza, kablahum, kabla yao, minal quruni, katika karne mbalimbali. Na karne katika matumizi ya Qur'ani inatumika kwa maana zote mbili. Maana maarufu karne ni kwamba kitambo cha dahari, kitambo cha muda ambao aghlabu kwa sasa ni miaka 100, inahesabiwa miaka 100 ndo karne moja. Lakini zamani karne moja inaweza kwenda zaidi ya miaka 100. Lakini pia karne imetumika kwa maana ya pili, generation, kizazi na kizazi. Sasa karne hawa maana yake kipindi ambacho wamezaliwa mpaka wamekufa. Karne wale ni kipindi ambacho wamezaliwa mpaka wamekufa. Ndio maana kuna mjadala kule kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora ni karne yangu kisha wanaofuata kisha wanaofuata. Je, alikuwa anazungumzia karne kwa maana ya miaka 100 au karne kwa maana ya kizazi? Ni wako wanaochukua kwamba ni miaka 100. Kwa hivyo karne yangu yani miaka 100 yote tangu mimezaliwa mpaka nimekufa ipite miaka 100 ndio karne yangu. Alafu je karne tena miaka 100 mingine, alafu je karne tena miaka 100 mingine, kwa hivyo ni miaka 300. Wengi wanaikataa tafsiri hiyo. Wasema karne yangu maana kizazi chake yeye pamoja na masahaba kimalizike, kije kizazi cha matabina kimalizike, kije kizazi cha matabi tabina kimalizike, ndio karne tatu. Kwa hivyo utahadhari kidogo unapokutana na neno karne, linakwenda katika mantiki gani? Minal quruni, katika vizazi, generations. Ukichukua kwa maana ya karne kwa maana ya kizazi na kizazi, na ukichukua karne kwa maana ya muda ndio ile niliyokuambia. Minal quruni, katika karne mbalimbali, yamshuna fi masakinihim, wanatembea katika makazi yao. Hawa wanaotakiwa kuzingatia, wanatembea kwenye makazi yao, yani wanamokwenda safarini wanapita kwenye miji ile ambayo ziliishi hizo karne ambazo ziliangamizwa.
Mfano, wanafanya biashara wanakwenda Misri. Wakifika Misri wanaona zile kumbukumbu za Firauni ambaye alizama kwenye maji na jeshi lake. Wanakwenda maeneo ya Irani na Iraki, wanaona kumbukumbu za Namrudh na jinsi alivyomalizika Namrudh na utawala wake. Wanakwenda Yemen, wanaona mamlaka ya Sabai ilivyokuwa na ilivyomalizika. Wanakwenda katika maeneo ya Adi na Thamud, wanaona mambo yalivyokuwa, wanaoneshwa katika historia, hapa palikuwa nini, hapa palikuwa nini, walipomalizika, na maeneo mbali mbali mbali. Yamshuna fi masakini. Na hapa ndio panakuja jambo la utalii. Uislamu unakubaliana na utalii, lakini si katika maana hii ya utalii wa leo. Na tena natoa angalizo, mimi nikizungumza jambo watu wanapenda kukatakata vipande, sema hey, Sheikh Msabah akubalisha utalii, watakurupuka. Nasema Uislamu unakubaliana na utalii, lakini si katika namna hii ambayo utalii unafanywa hivi hivi leo, kwa sababu kutalii ni kusafiri ukaenda maeneo mbalimbali ukajifunza mambo ya maeneo mengine. Kwa muhtasari, ndio maana ya utalii. Alitunga mshairi mmoja wa Kiswahili shairi akasema, njia moja ya kusoma ni ile ya kutalii. Njia moja ya kusoma ni ile ya kutalii. Yaani mojawapo katika njia za kusoma ni kutalii, kuzunguka ukaujua ulimwengu. Wanasema exposure, unapata exposure, unapata kujua mambo mbalimbali ambayo pengine kwenu hayapo, au kwenye mji huu yapo haya, kwenye mji ule kuna yale, unapata kuyaona mambo mbali mbali mbali. Sasa kuzunguka ukauona ulimwengu. Lakini ndo hatujajipanga Waislamu. Kama tunajipanga, wanahamasishwa matajiri wa Kiislamu wafunge safari wende katika miji ambayo imekuwa na kumbukumbu za kidini. Kama kutembelea sehemu alizotawala Firauni na yaliyotokea, wakapata maelezo, wakaona vitu, kwenda katika sehemu hizo za malkia, mamlaka ya Sheba, kwenda hata kwenda maeneo mengine, hata ile Maka yenyewe na Madina wanakwenda watu kuhiji, lakini ndani yake mna utalii. Kwenda ukapita uwanja wa Uhud, ukapita uwanja wa nini wa Badri, ukaoneshwa hapa ilikuwa nini, hapa ilikuwa nini. Na watu wamekuwa wanatuagaga wengi wanaondoka kwenda Maka sasa hivi ni wakati wake, yataendelea kuondoka makundi. Wakati mimi nakumbuka nikiwa Madina pale, walikuwa wakija kwa ziara Madina, tunajitahidi kuwatembeza tembeza na kuwaonesha hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, kwa sababu sisi kwa kukaa kwetu pale tunapata kuyajua kwa undani zaidi yale mambo. Kwa hivyo hawa wanakuja kwa wiki moja tu, siku 8 na kuondoka. Kwa hivyo wanahitaji maelezo yetu wakati ingawa wanao watu wanaofuatana nao, lakini na sisi tunaweza kuchangia. Kwa hiyo ule nao ni utalii. Kama kule kwenu nyie kuna kisima cha maji ya moto. Ulifika pale kwenye kisima cha maji ya moto? Yako kiko ni Kondoa, sio kwenu nyinyi. Nafikiri Kondoa Bolisa, kuna sehemu kuna kisima, mwamba umepita kwenye volcano. Kuna mwamba wa volcano huko chini. Mimi nimekwenda yanapwaga yale maji kisima, lakini maji ni ya moto, yanachemka hata yanatokota koto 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 koto. Ukichota ukatia na maji ya chai tayari hapo umeshapika. Na chengine huku upande wa kusini nilikwenda nikakiona. Sijui nafikiri Liwale, sijui huko kusini kusini huko. Sijui mahala gani nimesahau kidogo, lakini katika Lindi na Mtwara huko nafikiri Lindi. Utete, nafikiri ni Utete. Nilikwenda eneo la Utete pia nikakutana na kisima cha maji ya moto. Sasa unaona kama hujatembea ukiambiwa kuna kisima cha maji ya moto yanachemka, huwezi kuamini. Yanachemka usiku na mchana. Sio kwamba yanachemka mchana, hata usiku yanachemka kwa sababu kuna mwamba chini wa joto wa volcano umepita. Sasa ukiambiwa hivi unaweza kushangaa, kwani hakuna maji yaliyoganda? Kwani Kilimanjaro kuna nini? So mlima alafu juu kumefanya barafu kwenye kile kilele kinachoitwa Kibo. Ni barafu imeganda juu kule, baridi kabisa, na unaona ule mlima wenyewe hata ukichorwa kwenye kibiriti au kwenye stamp utaona una michirizi meupe. Ile ni barafu. Sasa kama kwa upande mmoja kuna maji yaliyoganda, kwa upande wa pili kusiwepo vipi na maji yanayochemka? Na hizi ni zote ni sehemu ya maumbile. Lakini kwa sababu ndo afalam yasiru fil ardi fayanzuru, Kwa hivyo kutembea na huo ndo unaitwa utalii. Sio masuala ya ufuska katika utalii, kujua ulimwengu uko vipi na kujifunza mambo. Yamshuna fi masakin, wao wanakwenda katika makazi yao, katika safari zao zile. Kama pale aliposema katika habari za watu wa Lut akasema wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billaili, na nyie mnapita katika maeneo yao asubuhi mapema na usiku. Wakati wa kwenda mnapita asubuhi, wakati wa kurudi mnapita usiku katika hilo eneo, kwa mujibu wa safari zenu. Mzingatie.
Kwa hivyo yamshuna fi masakini, wanakwenda katika makazi yao, kama hiyo miji ya Sodoma na Gomora yaliyoangamizwa watu wa kaumu Luthi ipo, na eneo lilokuwa limefanya jiwe halioti chochote, pamefanya jiwe kabisa katika sehemu kubwa sana ya eneo hilo. Sasa hayo ni mambo ya kutembea na kuona. Basi hawaoni, inna fi dhalika la ayati, hakika katika hayo zimo alama za mazingatio. Umeona ile ayati tunasema si kila mahali inatumika kwa maana ya aya za Qur'an, wala si kila mahali inatumika kwa maana ya muujiza. Inaweza kuwa ni jambo la kijiografia. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini. Kwa hivyo hapa inna fi dhalika, hakika katika hilo la kwenda kutembelea maeneo kama hayo, la ayati, ziko alama za mazingatio. Zile ni ayati llahi, ziko pale kaziweka Mwenyezi Mungu alama za mazingatio. Siku moja yuko mtu mmoja alikuwa na msimamo mkali sana, akasema hao mashia wanakufuru. Nikamuuliza, wanamuita mtu Ayatullah, Ayatullah Khomeini, Ayatullah Al-Khui, Ayatullah Mutahhari, Ayatullah, makafiri wakubwa. Nikamwambia bwana we, kama hukubaliani nao sema sikubaliani nao, lakini usiseme makafiri kwa kutumia neno hilo. Hilo halijamtoa mtu kwenye Uislamu kuitwa Ayatullah. Nikamuuliza, kati ya binadamu na ngamia yupi kwa Mwenyezi Mungu ni mtukufu? Binadamu. Sasa mbona ngamia akasema hadhihi naqatullahi lakum fiha aya, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu na mna alama ndani yake. Sasa ikiwa ngamia kaambiwa Ayatullah au kuna kitu mle ndani ni Ayatullah, tena binadamu kuitwa Ayatullah itakuwa kufuru vipi wakati binadamu ni mtukufu kuliko ngamia? Hukubali, sema mimi sikubali vyeo hivyo, sawa, lakini kusema kwamba ni kufuru si kufuru. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa sababu aya inakuja katika maana ya mazingatio. Tukamalizana hivyo hivyo tu bila kukubaliana. Maana unaweza kumzidi mtu kwa hoja alafu asikubali, eh? Tusiende huko, tufike mahala akisema mtu mzingatie, alafu ukubaliana naye au mkatae, lakini usikurupuke kila wakati kumuona tu hafai hafai na nini kwa sababu kasema jambo. Si namna hiyo. Elimu haitaki hivyo. Basi inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hayo zimo alama za mazingatio. Uko kwenda ukaangalia maeneo mbalimbali, ziko alama za mazingatio. Kenda kakuta maeneo ambayo wameishi watu wakubwa, magiants Mungu aliowaumba, warefu warefu, alama zao walizokazi walizozifanya, alama za mikono, alama za miguu, sehemu walimokuwa wameziacha. Kwa hii kumbe Mwenyezi Mungu aliumba viumbe wa namna hii. Na kinyume chake unakwenda ukatembelea katika maeneo ya Eskimos, mbilikimo, watu wafupi na wadogo sana, anakupita kiunoni, mzee wa miaka 80 anakupita wewe kwenye kiuno hapa fya. Unasema huyu ndo mzee wao, kafika kiunoni. Kuna mijitu mikuza, kuna vijitu vidubwana tu vidogo, lakini yote ya Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa angetaka na wewe angekuumba katika saizi yoyote aliyoitaka yeye. Inna fi dhalika la ayati, ndimo alama. Lakini nini kasema li ulinuha, kwa watu wenye akili. Nuha imetafsiriwa kuwa ni akili, lakini asili yake nuha ni katazo, linatokana na neno naha yanha. Yamo mazingatio kwa watu wenye katazo, wenye katazo, yani wanaweza kujikataza na wakikatazwa wanakatazika, na hiyo ni akili. Katika akili, ndani ya akili ya ubongo kuna idara, ikiwemo idara ile ya kukataza na kukatazika. Ikiharibika idara ile au kwa muda ikipelekwa likizo, linakuwa tatizo. Kama mtu keshapiga bangi yake shamkaa sawa sawa, mara nyingi idara ile inakuwa haifanyi kazi, inakwenda likizo. Kwa hivyo unalomwambia usiniambie lolote mimi, usiniambie lolote, utaniambia nini mimi? Aya, anakuwa mkorofi. Sasa mbona kama mkorofi huyu? Keshapuliza huyu. Kuna watu wamepita kwenye uzoefu huo wanajua. Umeona? Kwa hivyo nuha, katazo, ni idara maalum katika ubongo inayofanya kazi ya kumkataza mtu au kukatazika, kukubali kukatazika. Lakini ni sehemu ya akili tu. Hasa ikifa hiyo balaa kubwa zaidi. Maana kuna kujikataza mwenyewe vile vile. Unasema mimi nasikia tumbo linaniletea tabu, nataka kujisaidia, ukasimama barabarani pale, ukapandisha, ukashusha nguo, ukajisaidia pale. Huna katazo katika akili. Akili yako ingekukataza, lakini hapa watu wanapita, haifai nini, ni akili yako mwenyewe sasa. Sasa ile ndo nuha. Ikiondoka ile umekuwa kichaa. Ikiondoka permanently kwa kudumu ndo huna akili.
Ikiwa imeondoka kwa muda, basi ni kwa sababu ya kile kitu ulichokitumia ikaondolewa pale. Au pana watu kutukana ovyo na nini. Na kuna wengine inadhoofika idara ile, anakuwa hakataziki, hasemesheki. Akishapandisha basi wewe unakwenda kumzuia na kupiga wewe, unayemzuia bwana haifai, basi kwa kupiga ngumi, naacha mimi, naacha ni mtu adabu wewe bwana haifai, salie mtume bwana, simsalii, kwani mfungo sita huu? Anaanza kupambana. Inna fi dhalika la ayatin li ulil nuha, hakika katika hilo zimo alama kwa wale ambao wana nini, wana katazo, wana sehemu ya akili inayoweza kuwakataza wasifanye jambo. Kwa nini anahusisha na idara ya kukataza katika akili? Kwa sababu huku nyuma akasema hawakutembea hawa wakaona mambo yaliyowakuta waliotangulia, walioharibu haribu, waliopinga pinga, waliofanya ubaya. Nini sasa kimewakuta? Wameharibikiwa. Kwa hivyo na wao wakitembea watapata kukatazika sasa. Na sisi atatukuta kama alomkuta nani? Firauni. Atatukuta kama alomkuta nani? Namrudh. Atatukuta alomkuta kama nani? Na hali kadhalika. Kwa hivyo ni katazo lile unapokwenda ukaona, wasema ukiona mwenzio ananyolewa we kichwa tia nini? Tia maji. Tumefahamiana? Kwa hivyo inna fi dhalika la ayatin liulil. Na huku kwenye hizi tawala za kikafiri kulikuwa kuna mifumo tofauti. Kuna mfumo wa mtu mmoja kuwa na amri yote, ndio kama mfumo wa Namrudh na Firauni, madikteta mafashisti, analolisema yeye ndio hilo hilo. Firauni alifika mahala akasema ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashad, Suratu Ghafir au Mu'min. Sioni isipokuwa ninachokuonesheni nyinyi, mimi ninachokuonesheni mimi ndio hicho hicho, hakuna jengine, na nakuongozeni katika njia iliyonyooka tu iliyokuwa sawa sawa tu. Msifikiri nyinyi, msifikiri, niacheni mimi. Kisha kufikiri na kuamua, nyinyi kazi yenu kufuata tu. Mwe kama mashine, nikiiashi nikistart ina start, niki off na off, nikiwasha imewaka, nikizima na izima, sitaki maneno. Sasa huyo anakuwa dictator fascist. Lakini wako wengine walikuwa wana vikao vya shura vya mashauriano, wanakaa wanasema tufanye nini, tuamue hili tuamue hili, lakini wanakuwa wakorofi pamoja na uamuzi wao wote. Wanakuwa wengi ni wajumbe wa baraza, lakini wanakuwa ni wakorofi katika uamuzi wao, kama tawala za wana wa Israeli za wakati ule, hasa Mayahudi wakati wa Nabii Isa, kina Kayafa anakuwa yeye ndo mkuu wa baraza lile la makuhani, wanalipeleka kwenye baraza lile jambo, wanalijadili kwenye baraza, alafu linaamuliwa. Lakini kila mmoja ndani ya lile baraza ni mjumbe mkorofi kuliko mwenzake. Kwa hivyo wanafanya uamuzi ule kwa sio. Na Makuraishi walikuwa na baraza wao, wana baraza lao katika Darun Nadwa la wajumbe 12, na mwenyekiti wa baraza anachaguliwa kila baada ya miaka miwili, anakuja mwingine. Na kuna kipindi alikuwa Abu Jahal, kuna kipindi anakuwa Abu Lahab, kuna kipindi anakuwa Utba bin Rabia, kuna kipindi anakuwa Umayya bin Khalaf, kuna kipindi anakuwa Abu Sufyani. Sasa we akikamata huyo Abu Jahal ndio balaa lake, si dogo eh? Hiyo miaka yake miwili mnatamani iwe haraka haraka aondoke, ni ukorofi mtupu. Sasa zilikuwepo mifumo mbalimbali ya kutawala. Inna fi dhalika laayati liulinuha walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na isingekuwa neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako, lakana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana, wa ajalu musamma, na muda uliopangwa. Hapa pana maneno, pana kanuni moja kubwa sana ya uendeshaji ulimwengu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alishatanguliza neno mapema kusema nitawalipa hawa akhera, wema na wabaya nitawapa maisha duniani mpaka itakapofika muda ninaotaka mimi, ulimwengu nitauharibu, halafu hao nitawafufua, nitakuja kuwalipa. Ni uamuzi wake kisha fanya. Kwa hivyo isingekuwa uamuzi huo aliofanya Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa humu katikati kila wakati anafanyika maamuzi tofauti tofauti. Kila wakati angekuwa anaiharibu dunia, anaianza tena, anaitengeneza tena. Lakini kama walivyosema Waswahili, kama kuku ni wako mwenyewe usitafute manati, msubiri jioni atarudi umkamate. Sasa Mwenyezi Mungu sisi sote ni wake, inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hivyo hana haja ya kutufanyia papara. Kuna wakati anachapa, anapiga, anatia adabu, alafu muda mwingi anatuachia, kwa sababu anajua mwisho yote tutarudi kwake. Sasa anasema walaula kalimatun sabaqat, na isingekuwa neno limetangulia kwamba Mwenyezi Mungu kashatangulia kusema kuwa na akhira nitawasubirisha watu hawa mpaka nini? Ila yaumi yub'athuna, mpaka siku atakapofufu.
Isingekuwa nimefanya uamuzi huo, basi min rabbika, kutoka Mola wako, isingekuwa hivyo, lakana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana. Yani watu wanafanya dhambi na Mungu anawaadhibu, watu wanafanya dhambi na Mungu inakuwa kama vile mnamlazimisha Mungu akutieni adabu. Yeye kakaa mwalimu chuoni na bakora, alafu akamwambia someni, nyie hamsomi mnafanya zogo. Mnamwambia nini? Tupige. Msinilazimishe bwana, msinilazimishe kukupigeni, someni. Maana lile asolitaka na akashalikataza, alafu nyie mnalifanya, na maana mnamlazimisha sasa kutieni adabu. Hata katika sheria wanasema hivyo. Wanasema Waarabu katika lugha ya Kiarabu, mtu akishakuwa amefanya kosa na limethibitika kwa mujibu wa sheria ya kimahakama, anaitwa mulzim. Mulzim. Yani huyu sasa ni committed. Mulzim, kailazimisha sheria imtie adabu. Kwa sababu sasa hivi tuko msikitini hapa, hatujavunja sheria yote ya nchi. Lakini ukitoka ukaanza kurusha mawe hapo, ataambiwa shehe, kuna mtu arusha mawe, atapiga simu, atakuja polisi, askari watakukamata. Wewe ndo umeilazimisha sheria ikukamate. Sheria ilikuwa haina haja ya kukamata. Kama umefanya vitendo vya kuilazimisha nini? Sheria ikutia adabu, anaitwa mulzim. Kwa hivyo lakana lizama, ningekuwa ni kulazimishana sasa. Kila mkifanya makosa Mungu naye akutieni adabu. Kila mkifanya makosa, kwa hivyo mngekuwa mnamlazimisha Mwenyezi Mungu akutieni adabu. Lakini yeye kaamua kuchelewesha mambo ili mpate fursa ya kutubu, mpate fursa ya kurekebisha mwendo wenu, halafu kama hakuna budi lazima basi adhabu ije ikae mwisho. Na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ndo hapo hapo kama moto ulivyo, ukiutia mkono unaungua hapo hapo. Lo. Kwenye aya nyingine ikasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa ala ma kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Ingekuwa Mwenyezi Mungu atawaadhibu watu kwa kila walichokichuma hapa duniani, basi mgongo wa dunia usingebakia na kinachotembea, wote ungekwenda. Hata mie na wewe tungekuwa tushapata adabu zetu, kwa sababu sote sisi tuna makosa. Kullu ibn adama khata. Kwa hivyo isingekuwa neno la Mwenyezi Mungu limetangulia, kwa maana uamuzi wake wa kusema nitawasubirisha mpaka kiyama, basi la kana lizama min rabbika, kutoka Mola wako, la kana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana kutiana adabu sasa. Wa ajalu musamma, na muda uliopangwa. Haya maneno yamecheleweshwa, si katika habari kana. Kwa ajili ya nini mtindo wa aya? Ingekuwa tunakwenda katika kinyume na mtindo wa aya, tungesoma hivi: walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizaman. Ingekuwa si neno lilotangulia kutoka Mola wako na muda uliopangwa, basi ingekuwa ni kulazimishana. Yani vitu viwili, uamuzi wa Mwenyezi Mungu ushatangulia na muda ushapangwa wa kiyama. Kuna viama viwili, kuna kiyama cha ulimwengu na kiyama cha kila mtu. Kiyama cha kila mtu ni kifo. Kifo ni ajalu musamma. Kifo chako ndo kiyama chako. Kuna kiyama binafsi reja reja, halafu kuna kiyama cha jumla cha wetu sote, na zote hizo ni ajalun musamma. Kifo nayo ni ajalun musamma, ila ajalin musamma, mpaka katika muda uliopangwa wa kufa. Halafu ajalun musamma, kuna muda uliopangwa wa kumaliza ulimwengu. Zote ni ajalun musamma. Sasa isingekuwa mambo haya mawili, kwa uamuzi wa Mwenyezi Mungu ushatangulia na muda kesha upanga wa kukumaliza wewe na kuumaliza ulimwengu, basi ingekuwa habari ya kulazimishana, zingekuwa zinashuka bakora humu. Mzinifu ingekuwa inashuka mikwaju 100 mbinguni, unaona anacharazwa ba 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 ba. Mwizi ungeona anashuka panga huko kwali na kata kiganja. Ingekuwa lakana lizama, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka utaratibu huo, kataka utaratibu mwingine. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, isingekuwa neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako, lakana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana. Wa ajalu musamma, hii wa ajalu musamma atfu yake inarudi huku kuwa kama tungeyapanga maneno tunavyotaka sisi, tungesema walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizaman. Isingekuwa neno lilotangulia kutoka Mola wako na muda uliopangwa, basi ingekuwa ni kulazimishana tukatiana adabu katikati. Tumefahamiana? Lakini ajalu musamma imekaa mwisho kwa sababu mtiririko wa aya wenyewe unavyokwenda usingekuwa na mdundo mzuri, ungeiweka ile lizama mwisho. Umeona kwenye Suratul Furqan lizama imekaa mwisho, Haikukaa nini? Hebu tufungueni Suratul Furqan sura 25. Makara ya mwisho kabisa utaona neno lizama lilipokaa. Limekaa mwisho kwa sababu kutafuta nini? Kutafuta ule mtiririko. Suratul Furqan iko mwisho katika makara ya mwisho Suratul Furqan, neno lizama limekuja tena. Na tulisema sana kule. Aya ngapi ile? Ya mwisho kabisa ya Suratul Furqan yenyewe 77 mwisho kabisa. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Itakuja kuwa kulazimishana, sio lizama ya kimakunduchi, jahazi lizama. Maanake jahazi limefanyaje? Limezama, lizama. Sio ile lizama. Dau lizama, hii lizama kulazimisha. Unaona imekaa mwisho kabisa kwa sababu ndio mtiririko wa aya unavyosema tangu huko nyuma, summan wa umyana, imama, salama, lizama, kwa hivyo imekwenda katika mtiririko. Huku mtiririko haukuwa hivyo, uko kwenye nini? Kwenye nuha, musamma na kabla yake na baada yake zinakwenda hivyo. Kwa hivyo lizama imekuja katikati. Lazima kuyajua haya katika kuitafsiri Qur'an. Ni katika ilmu albalagha hiyo mambo ya miisho ya aya zile na nini, kujua kwamba inakwenda vipi, inamalizikia vipi katika fani ya badia hiyo. Haya, kwa hivyo waajalu musamma, na muda uliopangwa. Isingekuwa hivyo basi Mwenyezi Mungu angekuwa anaingilia kati mara kwa mara kwa mara. Uendeshaji wake dunia ungekuwa kama serikali. Serikali inaendesha shughuli zake, likitokea jambo hawa askari washafika. Lakini Mwenyezi Mungu haiendeshi dunia kama vile serikali inavyoendesha nchi. Yeye kayatengeneza mambo kayaachia na kwenda, kwa sababu anajua mwisho wake itakuwa nini. Kwa hivyo hasukumi pedali, yeye yuko kwenye free. Kwa sababu anajua na usukani kishauelekeza, anajua inakokwenda dunia. Lakini serikali haziko hivyo kwa sababu haziwezi kujua yote. Sasa lazima ziingie kati mara kwa mara kwa mara. Yaani kwa mfano mtu mwizi anafukuzwa, mwizi mwizi mwizi, lakini watu hawajui kama mwizi yule kumbe ana pressure. Akenda mbio mwisho ataanguka atakufa. Wangejua kuwa akenda mbio mwisho ataanguka atakufa, wala wasingemfukuza. Wangepiga kelele tu mwizi mwizi, alafu akaona kwenda mabio, akifika mbele akaanguka akafa. Ndio hawajui hatma, kwa hivyo watakuwa wanamfukuza mwizi mwizi mwizi, alafu anaanguka puka hapa. Sio angempigia kelele tu mwizi, akaona kwenda mabio akaanguka kafa, kwa nini upoteze nguvu? Lakini kwa sababu hujui hatma. Ya, binadamu hajui hatma ya mambo, kwa lazima ingilie. Lakini Mwenyezi Mungu anajua hatma nini ya mambo. Kwa hivyo kayapanga kwenye program, yanakwenda. Anaingilia kati anapotaka kwa njia ya muujiza, kwa njia ya karama, lakini si mara zote. Dua, unaomba dua, Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anarekebisha, anageuza kile kilichokuwa kimeamuliwa. Anasema la yarudul dua ila la yarudul qadara illa addu'a. Hakuna kinachorudisha mipango ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kumuomba. Ukimuomba anaweza kubadilisha. Ndio ile dua iko maarufu inasema, ikiwa umenitambua tangu mwanzo kwamba nitakuwa muovu, basi yeye Mwenyezi Mungu naomba unibadilishe. Ipo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaingilia kati. Lakana lizaman, basi ingekuwa ni kulazimishana, wajal musamma, na muda umeshapangwa. Kwa hivyo mambo yatakwenda kwa muda uliopangwa. Fasbir ala ma yaquluna, basi vumilia dhidi ya wanayoyasema. Basi vumilia dhidi ya wanayoyasema. Aya hii inamwelekea kwa mara ya mwanzo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vumilia. Subira, fanya subira. Kufanya subira ni kuvumilia. Kiswahili hasa subira manake ni uvumilivu. Kiswahili kingine cha Kiarabu ustahimilivu. Kustahimil ni Kiarabu, kusubiri subira ni Kiarabu, kuvumilia ndio Kiswahili. Lakini maneno mengine ya Kiarabu yashajikita kwenye Kiswahili, yashakuwa na nguvu ya Kiswahili. Na leo mmepata mtu mmoja mimi anafuatilia sana hizi darasa zangu, yeye ana mtu wa Kiswahili. Kwa hiyo kaomba tutafute maeneo ya kushirikiana. Tutachagua maeneo ya kushirikiana kwa kazi zake. Kazi zake ni nyingine lakini za lugha ya Kiswahili. Lakini kafurahia sana tunapotumia Kiswahili katika darasa mbali mbali mbali. Tumefahamiana eh? Kiswahili hasa ni kuvumilia. Subira ni Kiarabu na kustahmil ni Kiarabu, istahmala yastahmilu, kabeba.
Inatokana na hamala ya kubeba hiyo, kubeba. Lakini kuvumilia, na kuvumilia kunatokana na uvumi au kuvuma kwa upepo. Wale ambao wanafanya kazi za baharini wanajua, kasimama hivi kwenye ngarawa jahazi, upepo unavuma, ndo anavumilia sasa pale, anaikita vizuri miguu yake asiyumbishwe, ndo pale anapovumilia, anazuia ule mvumo wa upepo, anapambana nao. Sasa pambana na upepo, fasbir, basi vumilia. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ma yaquluna, dhidi ya wanayoyasema, dhidi ile alama, yani pamoja na wanayosema, wewe vumilia. Wanavyuoni wameeleza subira kama ifuatavyo. Wamesema subira habsu nafsi, kuizuia nafsi, dhidda almakruh, dhidi ya kinachokera. Unaizuia nafsi dhidi ya kinachokera. Mfano umekaa hivi, wewe unasoma, alafu kuna mtu anafanya zogo ku. Sasa wewe unaizuia nafsi yako, usimwambie bwana nyamaza wewe, bwana usilete kelele mimi nasoma. Au unaacha tu, wewe unaendelea kusoma tu. Unamvumilia yule dhidi ya kinachokera. Habsu nafsi, kuizuia nafsi isichukue hatua yoyote dhidi ya jambo linalokera, ambao ni ngumu kweli kweli. Au wewe unakula alafu kuna mtu pale anatoa upepo, anapiga mashuzi tu. Wewe uko unakula. Bwana hebu ondoka kafanye mambo yako kule. Au unamwacha unaendelea. Hiyo ni kuvumilia. Dhidul makruhi, dhidi ya jambo linalokera. Sasa wanasema subira inagawanyika katika mafungu. Kuna sabru ala, kuna sabru fi, kuna sabru li. Inategemea na herufi inayokuja mbele. Kwa wasbir li hukmi rabbika, wasbir ala ma yaquluna. Kwa hivyo ikija ala mbele, manake kile kinachojitokeza ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa wewe katika malengo yako. Kwa hivyo kisikuletee tabu. Umeoa mwanamke mzuri hivi na nini, watu unapita barazani, watu wamekaa wanasema atamweza wapi yule? Kenda akachukua shankupe lile toto la mjini, hey. Shauri yake. Wanakusema wewe, lakini wajifanya kama wanazungumza mtu wa tatu. Yanakera hayo. Lakini wewe tena humwachi mkeo, huwajibu, hufanyi chochote. Alama yakuluna. Pamoja na yale wanayoyasema, wewe endelea kubaki na msimamo wako. Tumeishi sisi katika maisha hayo. Unaumwa wewe, unajikongoja pengine na magongo na nini, unasema he, ndumba hiyo, kapigwa ndumba yule. Simone vile sikampinga bwana mkubwa mwenye madevu yake, chuma kile. Lakini wewe hata ushughuliki, unaendelea na tasbihi zako, unaendelea wasbir ala ma yaqulun. Tumefahamiana? Pagumu hapo. Ndio maana subira inakuwa chungu sana. Lazima ndio Waarabu wameweka ile sibr ni shubiri. Katika Kiarabu fasaha ukiitia kisra ile sibr itakuwa ni shubiri na sabr itakuwa ni subira. Hebu zitizame shubiri na subira zina umbali gani katika masafa yake? Kwa sababu kuinywa shubiri nako kuna kazi ati lazima uwe una subira. Na wako Waarabu wengine wanatumia kwa shin shibr, ambapo pia inakuwa utata, shubiri moja kutoka kidole gumba mpaka hapa nayo inaitwa shibr. Lakini sibr hasa kwa sadi yenye kisra maana ni shubiri ile chungu, na sabr kwa sadi yenye fatha ndio hiyo subira. Vyote vichungu, vyote vichungu. Wasbir ala ma yaqulun, vumilia dhidi ya wanayosema. Ile sabru li, nasema wasbir li hukmi rabbika, yani hii ni kuvumilia kwenye matarajio. Yani kwa mfano unajua mwisho wa mwezi nitalipwa mshahara, mambo yangu mabaya, lakini nafanya kazi, nasubiria mwisho wa mwezi nitapata. Ile ndo asabru li, yani kule mbele yako matarajio. Lakini asabru ala, wewe ndo hivyo hivyo ukubali tu kwamba hiyo ndo hali halisi. Kama wewe ni kiguru basi ni kiguru tu, sasa utakwenda hivyo hivyo mlemavu wa mguu, usubiri na hiyo hali yako, wala usiseme natarajia iko siku litanyooka ili guu. Hiyo sabru ala ngumu kuliko ile sabru li, kwa sababu ile sabru li ina matarajio Na asabru fi, unasubiri ndani ya jambo, manake humo ndani wala hujui lini yatabadilika. Unasema nakwenda tu mpaka atakapobadilika.
Hujui lini yatabadilika. Zote zile ni aina za nini hizo? Za subira. Tumefahamiana eh? Sasa hapa naambiwa wasubira ala ma yakuluna, vumilia dhidi ya wanaoyasema. Yaani chukulia poa tu maneno ya vijana. Chukulia ndo hali halisi. Ukifanya kazi ya treni basi honi sikukere. Maana ile treni ina honi lina kelele kubwa. Sasa wewe sasa mimi mahoni yananikera, alafu umeamua kufanya kazi ya treni. Itakuwa huwezi. Ukifanya kazi ya treni honi sikukere. Na ukifanya kazi ya manispaa basi harufu chafu usiogope, kwa sababu ndio kazi yako wewe, kupita na magari ya taka, kusafisha na nini. Lazima ukubali kwamba hizo ni sehemu ya shughuli zako. Na wewe ukifanya kazi ya dawa, kero za watu, maneno na nini visikutoe kwenye mstari, kwa sababu ndio sehemu ya kazi yako. Refari anayeogopa wachezaji kumfokea hatochezesha mechi vizuri. Lazima afike mahala atazame sheria zinasema nini, hata kama watakasirika baadhi yao. Ndio ilivyo. Wasubir ala ma yaquluna, na vumilia dhidi ya wanao ya nini wanaoyasema. Hatari. Wasabbih bihamdi rabbika, na takasa sifa za Mola wako. Lete tasbihi, takasa sifa za Mola wako, kwamba sifa za Mwenyezi Mungu zimetakata, hazina kasoro, hazina dosari. Ndo hapa unakuta misingi ya tasbihi imo ndani ya Qur'an. Haidhuru Mtume salam ndo alizifundisha, lakini misingi ya tasbihi imo ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Tena kabla tului shams, kabla alijachomoza nini jua, baada ya sala alfajiri, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama kwake jua, baada ya alasiri. Na ndio nyakati nzuri zaidi za kufanya tasbihi, kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kufanyaje kuzama. Ndio nyakati mbili kubwa za kufanya tasbihi zilizo nzuri kwa mujibu wa aya hii na vitendo vya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utakuta baada ya sala alfajiri kishamaliza dua zote na nini, anakaa msikitini analeta tasbihi mpaka jua linafanyaje, linachomoza. Na baada ya alasiri, si siku zote, lakini mara nyingi anakaa kitako analeta tasbihi mpaka jua linazama. Haya yanataka mtu ambaye tayari kishakuwa hana shughuli nyingi za dunia. Ukiwa umezongwa na mambo ya dunia, hizi ratiba huziwezi. Hata hao masufi, khawaja, watu wa tarika nao wenyewe wanashindwa, lakini wengine wanazileta kwa pamoja mpaka zinageuka kuwa kero kwa watu. Huko msikiti mmoja si wapi, alfajiri, si siku zote kuna miezi yao wenyewe watu wa tarika, si nani mwenye tarika, kuna miezi yao ya ratiba. Nafikiri kwenye iko baadhi ya misikiti Rajabu hivi wanazo, wana miezi yao. Linapigwa bomba bwana, baada ya sala alfajiri unasikia subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi. Siku moja sijui watu wakawa hawapo, jamaa akaenda akachukua nini simu yake, kazirekodi, akaweka kwenye bomba, alimradi japo simu zinatoka kwa simu hata kama hakuna mtu. Si hatukatai, mnaweza mkaenda nazo watoka pamoja, lakini kufungua bomba sasa inakuwa tena hiyo itakuwa ni zaidi, imepita kiwango. Hakika kama msikitini tu. Iko misikiti mingine mpaka leo mjini kule wapi wanafanya, lakini si kwa kufunga bomba. Ni wao wenyewe tu kwa pamoja wanazileta mpaka jua linachomoza. Baadhi ya wanazuoni wanasema hapana, kuleta kwa pamoja namna ile hakuna, lakini ukikaa peke yako ndio sawa sawa, ndio utaratibu wako unakubali, wako unakataa katika pamoja, lakini kwamba tasbihi zipo. Basi anaambiwa wasabbih bihamdi rabbika, na basi takasa sifa za nani? Za Mola wako. Kabla tului shamsi, kabla kuchomoza jua, wa kabla ghurubiha, na kabla kuzama kwake. Kule kwingine kuja kabla tului shamsi wa kabla alghurub. Nafikiri kafu ile wal Qur'an al-Majid, kabla tului shamsi wa kabla alghurub. Hapa kabla tului shamsi wa baada, kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha, kabla ya kuchomoza jua na kabla kuzama kwake. Na ndio nyakati ambazo haitakiwi kusali sala isiyokuwa na sababu tena. Yani baada ya sala alfajiri hakuna sala ya sunna tena mpaka lichomoze jua, na baada ya sala alasiri pia hakuna sala ya sunna tena mpaka lizame jua. Ingawa wamekuja vitimbakwiri sasa wanaosema kwamba unaweza ukasali sala ya sunna baada ya sala alasiri. Alfajiri bado hawajaigusagusa, lakini alasiri zipo riwaya zinazoonyesha Mtume sallam alisali baada ya alasiri na nyumbani. Shatoka kusali alasiri akaenda nyumbani akasali, lakini akaulizwa na mke wake, mbona hii sio ada yako baada ya alasiri kusali? Akasema a, ile ya kabla alasiri nilishughulishwa na mambo sikuweza kuisali.
Kwa hivyo nakuja kuisali sasa, kwa sababu Mtume salam sunna kwake anazichukulia kama faradhi, alikuwa haziachi, zikimpita anazilipa au anasali katika wakati mwingine, kwa sababu alikuwa ile ya kunyanyuliwa daraja alikuwa na heshima sana. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sasa kupewa cheo cha juu kile alikuwa anakifanyia kazi kile cheo, hataki sunna zimpite. Yani zile tunaziita sunna sisi, yani zilokuwa si za faradhi, hataki zimpite. Kwa hivyo akaja akaisali nyumbani. Sasa mjadala ukaja kwa wanazuoni, je, kwamba ile ni mahsusi kwa ajili yake yeye tu au kila mtu anaweza kafanya? Wengi wamepita ile ni mahsusi kwa ajili yake, tumwachie mwenyewe. Umeelewa? Na wengine wakasema ikiwa we mwenyewe ndio kawaida yako haikupiti kablia ya alasiri, lakini siku imetokea kwa bahati mbaya ikakupita, basi itakuwa ndo yale mazingira yake aliyomkuta Mtume, unaweza ukasali. Na kuna wengine wakasema hakuna chochote, we sali tu, umeipata kabla sali, ukuipata sali baada. Ndo hawa vikanzu waliokuja sasa, jamaa zetu, misimamo waliochukua. Lakini sisi tunakwenda kwamba baada ya alasiri hakuna sala, ni tasbihi tu. Tumefahamiana eh? Basi wa kabla ghurubiha, na kabla kuzama. Wa min ana al-layli, wa min ana al-layli, alifu inavutwa ile hamza pale a, na ile nuni yenye alifu nayo inavutwa, lakini ile nuni yenye alifu inavutwa zaidi kwa uchache haraka nne. Wa min, hii ni mbili tu. Wa min ana al-layli, ile a kama zile a zimeandikwa mbili, ile a, lakini na itakuwa kama a nne na Na wako unaokwenda zaidi ya hapo, hasa katika mambo ya tajwidi yale ya kujaza vidole masikioni. Kazi yako nafikiri bwa mkubwa, ulipita pita kidogo au unaipenda tu? Ulipita pita unaipenda tu, ulipita kidogo eh? Kwa hivyo kule ili a mnavuta mpaka nne wakati mwingine, ile na mnakwenda sita, wengine wanapiga nane mpaka wanatia wimbi. Tayeb. Wanakwenda nane, lakini usiache kuvuta hapa, lazima uvute a na ile a uvute na ile na iwe zaidi, i usiivute kwa sababu mbele kuna alifu na lam. Sasa wa min ana illaili, na katika vipindi vya usiku, na katika vipindi vya usiku. Ana ni vipindi ambapo isiwe usiku wote, ndo maana yake. Na kwa kuviita vipindi vya usiku, maana yake ni kwamba kuna wakati uwe mwanzo, kuna wakati uwe kati, kuna wakati uwe mwisho mwisho. Usiende siku zote na desturi moja, itategemea na hali yako. Kuna wakati unaweza kwenda hivi ukawa umesali lishai, alafu umejinyosha kidogo ukajikuta saa 4 hivi, saa 6 za usiku huna usingizi. Unaweza ukapiga sala zako za usiku au tasbihi, alafu ukapumzika kidogo, unasubiri alfajiri. Lakini jitahidi usije ukawa umesali sala za usiku alafu alfajiri ikafanyaje? Ikakupita. Au umeleta tasbihi usiku na Qur'ani alafu alfajiri ikakupita, eh? Itakuwa umekula kachumbari, pilau umeitupa. Umefanya vichekesho, eh? Au wakati mwingine unaweza kuwa umelala mapema baada ya salati shai ukaamka saa 8 za usiku ukaswali. Au kuna wakati umekuja kuamka saa 10 ukasema tena hapa alfajiri haiko mbali, ukaswali. Zote ni ana hizo, kuanzia saa 6 tu na kushuka chini. Kwa hivyo unapata nyakati tatu pale, saa 6 kwa 7 ile, 8 kwa 9 au 9 kwa 10. Na mara nyingi ni saa moja tu utaitumia au dakika 45 utakuwa ushamaliza. Wa min ana ila na hali kadhalika tasbih. Inaonekana hasa sheria ilikuwa ni tasbihi. Kukaa tu kaleta tasbihi ukasoma Qur'ani basi, lakini Mtume salama akaona bora aingize na sala. Tukapata ile sunna ya tahajjud ya kusali, eh? Lakini asili yake ilikuwa ni kuondoka tu usisali. Haikuwa kusali. Kwa sababu alipoambiwa wa minal laili fatahajjad bihi, na katika usiku acha kulala kwa ajili yake. Ile bihi ni nini? Sio sala, ni Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani, kule nyuma ilikuwa ni Qur'ani. Kwa hiyo wa minal laili fatahajjad bihi, na katika usiku acha kulala kwa ajili ya kusoma nini? Qur'an. Na hapa ni kufanya tasbihi, sio kusali. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona hii tasbihi tu pekee yake watu watasinzia, na Qur'an pekee yake bora tuwatie kwenye harakati za kusali, kunyanyuka, kurudi, eh? Kwa hivyo tunafuata mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo wa minal layl wa min ana'il layl, na katika vipindi vya usiku, fasabbih, unaona takasa, wa atrafa nahari, na ncha za mchana. Atrafa nahari, ncha za nini? Za mchana. Ncha za mchana ni zipi? Kwani ncha ni kitu gani? Tarf maana ni ncha. Tarf ni ncha. Atraf zinakuwa ncha. Kama mfano ni uzi au kamba, ncha ni hii huku na ncha ni hii huku nchani. Yaani pale mwisho na pale mwanzo ndio maana yake. Sasa inakuja pale pale. Mwanzo ni asubuhi mapema, ndio mwanzo wa mchana, na mwisho ni jioni wakati linapozama jua. Vile vile akaambua nazo hizo mtakase nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuna nyakati nyingi za kumsabihi Mwenyezi Mungu. Na ncha za mchana, atrafa nahari. La'allaka tarda, huenda ukaridhia kwa cheo utakachopewa, au isomwe kama wanavyotaka wengine, la'allaka turda, huenda ukaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Maanake ukisema la'allaka tarda, huenda ukaridhia wewe. So wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na atakuja akupe Mola wako na wewe utaridhia. Kwa hivyo tardha fatardha, utaridhia, yani utapata kitu fresh wewe mwenyewe, utafurahi roho yako. Ukiendelea na mambo haya utapata daraja kubwa na wewe mwenyewe utaridhia. Na pia ukiipeleka kwenye maisha ya dunia, mtu anayeweza kukaa kwenye tasbihi namna hii lazima ukaridhika na dunia. Kama dunia hujaridhika nayo, utakuwa na muda wa kuleta matasbihi haya? Usiku uamke ufanye ibada, umsabihi Mungu, asubuhi, ncha za mchana, sijui nini, Utawezaje kama hujaridhika na hii dunia? Unakwenda mbio tu wewe kuhangaikia ulimwengu, unafikiri utakuwa na muda wa kufanya haya? Huna. Kwa hivyo ili upate, huenda ukaridhia, manake ili upate kuridhia. Na hii laalla ikija inakuwa katika matarajio ya uhakika, akisema Mwenyezi Mungu la'allaka tardha, ili upate kuridhia, ndio muradi wake. Haya. Halafu anakuja kukatazwa yale ameamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya anakatazwa. Na tumesema mkubwa akiamrishwa na mdogo kaamrishwa, na mkubwa akigombwa na mdogo kagombwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ndio maudhui hapa, lakini na sisi tunajifunza kutoka kwake. Anamwambia Mwenyezi Mungu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tamuddanna ainaika, usiarefushe kamwe macho yako. Madda ya mudu ni kurefusha au kuvuta, lakini muradi wake manake kutizama kwa muda mrefu. La tamuddanna ainaika, usiyavute kamwe macho yako, usirefushe kamwe mtazamo, usiangalie kitu kwa kuwa muda mrefu. Maana ukiangalia kitu kwa muda mrefu manake kama vile unakitamani, unakithamini. Usitamani, usitamani. Na haya ndio yale tunasema kila siku wenzetu kwamba lugha haisemi kwa maana ya kwanza tu kila wakati. Hapa manake usiyavute kamwe macho yako, manake usirefushe macho yako, manake usikitizame kitu ukaganda. Vijana wanasema una kaganda bwana, Kaganda manake nkakai, analitizama tu lile jambo muda wote. Sasa kaganda manake kashangaa, kavutiwa, kapendezewa. Usivutiwe na mambo sana, ndio yale yale upate kuridhika. Mwenyezi Mungu amemtengeneza Mtume sallam asiwe kama mfalme wala asiwe kama marais wengine au ni kiongozi wa kidini. Haidhuru, anaongoza watu, anaongoza mpaka nchi, lakini zaidi awe upande wa dini kuliko upande wa tawala za kidunia. Mtawala wa kidunia anataka ikulu iwe imejaa kila kitu cha fahari. Haiwezekani ukakutana na rais halafu ana kimeo mkononi, halo, ngoja betri imekusha chaji. Haiwezekani. Kila simu itakayokuwa ya gharama imeingia katika nchi, yeye atakuwa kwanza kuipata. Na juzi nimepata taarifa, mtoto mmoja wa kike kaletewa simu kutoka Dubai, hizi za kisasa, sijui gharama yake wanasema milioni sijui na ngapi, sijui milioni moja sijui laki ngapi, kakatwa kiganja cha mkono na mwizi. Mwizi kapita na panga akampiga, kimechanika hapa, kachukua ile simu. Kiganja kimekatika kama robo hapa, kimening'inia, akapelekwa kushona. Kapoteza simu na kiganja kilikuwa Nusu kiende zake. Na yeye aliambiwa ili simu liloletewa usitoke nalo, yeye tena halo hani baba lake. Tunasema basi ndo hatupendi, lakini ndo mambo yanatokea. Urembo ukizidi sana, na hawa watu wenye tamaa nao wanaukodolea macho, eh? Lakini wamekimbilia sijui kuna namba fulani sijui kufungwa sijui nini, itapatikana hiyo simu, lakini kiganja ndo kishakatika, eh? La tamuddanna ainaika, usirefushe mtazamo wako, usikodolee macho vitu, eh? Maana hiyo inakuja hapo, ila katika kile ambacho mamatana bihi, tumestarehesha kwa kitu hicho. Yani tumewapa watu starehe mbalimbali, kama mtu ana gari nzuri kwa zama zile, ana farasi mzuri, ana punda mzuri, sio ana nini kizuri, basi wewe tena usikodolee macho kwa kuwa wewe ndo mkubwa, kwamba lazima kizuri nikipate mimi. Walikuwepo madikteta humu duniani, akisikia mtu ana kitu kizuri au akikiona tu kimepita, uze ya nani ile, naitaka, mwambieni auze au naichukua kwa nguvu. Hakuna mtu atakayekuwa kafanya vizuri kuliko mimi katika nchi hii, eh? Alikuwa rais mmoja katika nchi fulani, akipanda ndege hivi anakagua mawaziri wake wote, so wale mawaziri na wastafu wanaingia mwanzo, anawakagua. Aliyemwona kavaa suti nzuri kuliko yake, anaambia nenda kabadilishe nguo, huwezi kupendeza kuliko rais. Anabidi atoke ende chuo cha airport, akabadilishe nguo, avae nguo za kawaida tu, tunafuatana na rais. Usije ukapiga suti ikamzidi rais, kwa sababu ishatokea akateremka China, wale wa China wakawa hamjui rais nani, wakamfuata yule mwenye suti nzuri. Ndo anampokea mzee, karibu mheshimiwa, akaambia si yeye, rais ni mimi. Akaambia suti yako haifanani, ukavaa suti nzuri. Kwa hiyo dunia jinsi ilivyo, eh? Na sisi ndio hivyo hivyo, unaweza kwenda mahala ukamkuta mtu hasa zile siku za sikukuu kapiga joho na kilemba, watu wakafikiria ndio shekhe anayekuja hapa kusoma hotuba leo, kumbe mbumbumbu Qurani kusoma hajui, ana mlemba kufunika mnazi, eh? Lakini siku ile sikukuu yanasameheka yale, kwa sababu ni siku ya furaha, kila mtu apendeze, eh? Sasa Mtume anaambua akinai ila ma matana bihi, kwa kile ambacho tumestarehesha, kwamba huyu tumempa na yule tumempa na yule, basi wewe visikushughulishe, visikushughu. Tumefahamiana? Uwe na umekinai, uridhike, ndio ile la Allah katarfa, eh? Azwajan, aina mbalimbali, azwajan, aina mbalimbali, minhum, miongoni mwao wako waliosema azwajan wake, lakini haielekei kwa Mtume ambaye usitamani wake za watu, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anatamani wake za watu? Kule kishambwa inna ahlalna laka azwajaka na orodha katika adhabu ikapewa kubwa. Wanawake ndo wakitamani awe mume wao, lakini sio yeye kutamani wawe wake zake. Kuna yule aliyekuja kujizawadisha tu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema Rasulullah, nioe wewe bure, mimi sitaki chochote. Mtume akasema basi imetosha, mimi nao hakunitosha, siongezi tena mzigo. Yule mwanamke analia anataka kuondoka, sahaba mmoja akasema ya Rasulullah, nipe mie mzigo huo. Mtume akamwambia haya, akamuuliza yule bibi, huyu namtaka? Akasema basi nimekukosa we, hata huyo. Ukosefu wa mafuta mtu atamate ujipaka, nipe huyo huyo. Akapewa, akabwa sasa mzee nenda katafute mahari. Akaenda akajikunguta kunguta kwake, hana senti. Akamwambia ndo bana wewe upati wake, ati kumbe huna chochote cha kuwapa. Akamwambia iltamis walau khatama min hadidi, nikatafute japo pete ya chuma basi umvalishe huyu kwanza, tufungishe ndoa angalau kwa kitu hivi. Ndo akaenda akatafuta pete la chuma, sijui kama lina kutu la nini, lakini akaja nalo likasuguliwa suguliwa pale, akamvalisha, akafungishwa ndoa, alafu mengine yakafuata baadaye. Mwenye Bulughul Marami kaitaja hadithi iltamis walau khatama min hadid, lakini sio wote wanaotaja ile background nyuma ilikuwa nini mpaka Mtume akasema iltamis walau khatama min hadid. Kwa hiyo Mtume alikuwa akasharidhika. Azwaji alitafsiri aina mbalimbali. Kule akasema azwaja min nabatin shatta kulu war'au an'amakum. Hii ta azwaja min nabatin shatta, aina mbalimbali za mimea. Azwaja si lazima iwe wake tu kila mahala.
Ndio yale uking'ang'ania wewe maana ya kwanza ya neno, kila mahala utakwenda kombo, utapiga mweleka. Azwajan, aina mbalimbali, minhum, kutoka kwao. Hayo yote zahratal hayati dunia, ni pambo la maisha ya dunia. Zahra tunatafsiri pambo, lakini maana yake ua, ua la maisha ya dunia. Zahra ni ua, eh? Na Zuhra ni nyota. Hilo ndo jina liko ndani ya ukoo wangu mimi. Zahra, Zuhra, eh? Jina la mamangu hilo, yote mawili. Hapa alikuwa anaitwa Zuhra, alipoondoka akaitwa Zahra, kule alikokwenda ndo za na zu tu, ndio hilo hilo moja, wengine Zahra, wengine Zuhra. Na mimi nimepata binti nimemwita jina la Zahra hilo hilo, maana ndio jina ambalo mama amekufa nalo, Mungu amrehemu. Kwa hivyo Zahra inakuwa ni ua, pambo. Zahratul hayati dunia, ua la maisha ya dunia, au pambo la maisha nini ya dunia. Kwa hivyo unaona wazi kwamba Mtume salama anatakiwa asiwe na matamanio na mambo ya mapambo ya dunia haya, aitumie dunia kwa kiasi cha mahitaji tu basi, asiishi maisha ya kifahari, asiwe wa daraja la juu, minal ali, kiatu cha Mtaliana, jinzi ya Marekani, kofia ya Mwingereza. Jamaa mmoja alikuwa yeye kila alichovaa na kutajia nchi yake, soksi za Ufaransa, simu ya Spain, kila kitu alichovaa, mpaka mswaki anakutajia wa nchi gani, mswaki wa Kenya, vijiti vya Dar es Salaam vya kuchokolea meno. Yaani kila kitu alichonacho anataja nchi kilipotengenezwa. Kwa ile kiwembe sijui anakwambia kimetoka nchi gani na nini, hii namna yake. Sasa Mtume sallam hatakiwi aishi maisha namna hiyo makubwa, mambo makuru hatakiwi. Kama Mkunya mambo makuru, asiwe na mambo makuru. Yeye anaishi maisha yake ya wastani tu. Ndio katika sehemu ya uchamungu pia kuishi maisha ya nini? Ya wastani, maisha ya kiasi. Usende juu sana huko, mtihani wake utakuwa mkubwa, na usijiangushe mpaka tena ukadharaulika. Wewe ni mtu wakati na kati na kati. Zahratul hayati dunia, pambo la maisha ya nini? Ya dunia. Linaftinahum fihi, tuwafanyie mtihani ndani yake. Hao tuliowapa hayo mapambo maisha dunia, tuwafanyie mtihani ndani yake. Ndio yale maneno ya shekhe wetu Mungu amrehemu, maisha mtihani, kila kitu mtihani, kupata mtihani, kukosa mtihani, mtihani, ukipata mke mzuri mtihani, na akiwa mbaya pia mtihani. Sasa unauliza kitu gani? Si mtihani? Akasema yote, walladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu. Kwa hivyo linaftinahum fihi, ili tuwafanyie mtihani ndani ya mambo hayo. Wale tuliowapa tunawapa kwa mtihani, na hao tuliowanyima tunawanyima kwa mtihani. Ndio mtu mmoja akasema, ya Rabbi, najua ukinipa ni mtihani na ukininyima ni mtihani, lakini mimi naona mtihani wa kupewa kwangu mzuri zaidi kuliko mtihani wa kunyimwa. Nitapasi inshallah, nipe huu mtihani wa kunipa, usinipe ule mtihani wa kukosa. Yote ni mitihani. Kaomba vizuri, lakini hakuomba vibaya. So kajieleza jinsi alivyo. Wewe unataka mtihani wa kukosa? Linaftinahum fihi, tuwafanyie mtihani ndani yake. Wa rizqu rabbika, na riziki ya Mola wako, khairun wa abqa, ni bora na yenye kubaki zaidi. Riziki ya Mola wako ni bora na yenye kubaki zaidi, ikiwa itachukuliwa ya dunia, ikiwa itachukuliwa ya akhera, riziki hiyo hiyo aliyokupa Mola wako ni bora kwako wewe, utakaa nayo kwa muda mrefu, hiyo hiyo kidogo kidogo inakuja kwa uhakika, kuliko kutaka makubwa alafu inaweza kukuporomosha ukaanguka. Na nataka nikwambie, tajiri kufilisika ni ugonjwa mkubwa sana, anaweza akapata kichaa kuliko maskini kutajirika. Maskini kutajirika anaweza akabadilika tabia, akaanza kuwa na kiburi, dharau, akaona wenzake si lolote si chochote, hawaja wash brain na hivi na hivi, sigara akaanza kuvutia kwa mdomo pembe huku, ikidondoka haokote anatoa nyingine. Kaanza nini? Kaanza kiburi. Lakini tajiri akifilisika, Allah, anaweza kuwa mwenda wazimu, anahama na nchi. Wakati mwingine si akifilisika tu, akishuka tu kile kiwango chake tu alichokuwa nacho, kiwango cha juu, akashuka kile kikawa cha chini, anaendesha pikipiki badala ya gari. We, watu wanaoneshana huyo huyo, mtu akaenda chafya, kanisema mie yule, jamani, tayari wasiwasi na uongozi. Ala, Kenda chafya kweli jamaa. Na uongozi vile vile, ukipanda juu alafu ukaanguka, inataka moyo kweli kujidhibiti, ukatulia, ukabaki na maisha yako bila kuathirika. Inaweza kukuathiri mpaka akili. Uchazoea kusikia ving'ora alafu sasa unasikia kengele za samaki, kakang, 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 kakang. Hatari, mara una data. Kwa hivyo, lakini maisha ya kiasi na maisha ya wastani hakuletea tabu katika kupanda na kushuka. Kwa hivyo ukikinai ukaishi maisha ya wastani, hata kama ungekuwa nia, kuna siku unaukumbuka muhogo wako wa kuchemsha kwa kisamvu, ukianguka haitakuletea tabu. Kwa hivyo anaambiwa maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatari. Waamur ahlaka bisalati, na waamrishe watu wako kuswali. Wastabir alaiha, na vumilia juu ya hili jambo la kuswali, kwa sababu sala nayo inachosha. Kwa mtu ambaye hajajenga subira anaweza kuchoka kila siku kusali. Wewe tizame tarawehe inapokupelekesha, hasa kisha karibia Idi, mara zinakupita, au ile iftari ya Ramadhani ukiipiga ndii, unasema ah, leo nitasali nyumbani, na huko nyumbani yenyewe utasali rakaa mbili utalala. Sala kama hujaifanyia subira inaweza ikakushinda, iwe ni sehemu ya mazoea ya maisha yako. Kwa hivyo hiyo ndo maana yake kubwa inayokuja hapo. Navumilia juu yake hilo jambo la sala, na hasa kule kuwaamrisha familia. Sababu waamur ahlaka bisalati, iamrishe familia yako kuswali, na vumilia juu ya jambo hili la sala, na kuendelea kuambia watu wako salini, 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 kwa sababu family kuifanya yote ikasali kazi ngumu kweli. Wewe unaweza kuwa shekhe mkubwa kuliko unavyoniona mimi hapa, lakini ukaanza kukaguliwa baina yako wewe, mkeo, wanao, ndugu zako, jamaa zako, watapatikana wengine hawana habari na sala kabisa. Na tena najisifu barazani, yule kaka yangu mimi, shehe yule, shehe wenu kaka yangu, lakini yeye sala zinampita. Na mwingine anasema mwalimu wangu yule kanisomesha mimi, lakini yeye sala zinafanyaje? Zinampita. Kwa hivyo hili jambo la kuhakikisha kwamba ukoo wako na familia yako yote inasali ni jambo linataka subira kubwa sana. Na upande wa wanawake pia nako kuna mashaka yao, kwa sababu wana ule utaratibu wa kupumzika kusali. Inakuwa ile half time yao ni ya muda mrefu mpaka damu inapoa. Kimrudisha tena uwanjani mpaka troti. Kwa wengine kurudi tena kuanza kusali inakuwa kazi. Na wengine akisha kujifungua akakaa zile siku 40, basi akisha tena kuja kuanza kuja kusali mbinde mpaka mwanze tena. Ndio maana hizi Mungu hakuziwekea likizo kwetu sisi sala. Saumu kaiwekea likizo, naacha Ramadhani, wengine wafunga Ramadhani mpaka Ramadhani, haina neno sana. Lakini ingekuwa sala tunasali Ijumaa mpaka Ijumaa kama wenzetu wanapokwenda kwenye nyumba zao za ibada, we Jumamosi Jumamosi, Jumapili Jumapili, misikiti ingekufulia mbali yote. Ingekuwa mnakwenda mnakuta popo. Kwa hivyo sabir alaiha, vumilia juu yake jambo hilo. La nasaluka rizqa, sisi hatukuombi wewe riziki. Nahnu narzuquka, sisi tunakupa wewe riziki, hatukuombi riziki. Khitabu linnabii, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na sisi tunaingia. Isipokuwa yeye Mtume sallam taratibu zake za kupata riziki zilifanywa nyepesi na Mwenyezi Mungu, lakini sio riziki ile rundo, na ikimjia rundo alikuwa anatoa sadaka. Akipelekewa gunia la ngano tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Anas bin Maliki, chukua mfuko huu, tia hivi, tia hivi, mpelekee mtu fulani maskini, mpelekee mtu fulani na mayatima, mpelekee mwanamke fulani mjane, mpaka kinabaki kiasi tu. Yule alileta lile gunia la ngano sasa, mpeleka juzi gunia la ngano limekwisha vipi pale? Hakutumia yeye peke yake, kagawa. Alikuwa anaishi maisha namna hiyo. Nahnu narzuquka, sisi tunakupa wewe riziki. Riziki zilikuwa zinamwendea raghadan, kwa uhondo nyingi tu, lakini na yeye kwake ilikuwa kama mkondo wa maji, zinapita tu, zinakwenda kwengine. Nahnu narzuquka, sisi tunakupa riziki wewe. Wala aqibatu littaqwa, na hatma ni ya ucha Mungu. Aqiba ni hatma au mwisho, na mwisho mwema. Kule kasema wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni wa mchao Mwenyezi Mungu. Basi na mwisho mwema ni wa ucha Mungu. Ucha Mungu ndio utakaoleta mafanikio mwishoni. Manake katika hii dunia mtu akiishi maisha ya kiucha Mungu basi atamaliza vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, na vile vile akhira atapokewa vizuri, kwa sababu certificate au ticket ya kuingia peponi ni ucha Mungu.
Pepo imeambiwa uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wamchao. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu pepo. Kwa hivyo ucha Mungu ndio utakokupa hatima nini? Hatima njema. Wala aqibatu, na hatima njema au mwisho mwema, littaqwa, ni kwa ajili ya ucha Mungu.